Vita ikiwa nyingi, grace is supporting to the capacity that you can hold. Romans 16:4.
Ni kitabu cha Warumi mlango wa 16 mstari wa 4 wasema hivi: waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa.
Nani huyo? Mstari wa 3.
Amen.
Anaitwa Priska.
Nisalimieni Priska na Akila, watenda kazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia.
God bless you. Nataka kuongelesha mtu anaitwa Priska. Priska is somebody ako tayari kusimama na haka katoto. Hata kama kako na shida aje, hata kama uko aje, hata ukutu umejihalia. Priska haangaliagi kama uko na mavi. Saa hizi hatakai kujua kama uko na COVID. Anasemaga ngoja nimuokoe kabla. Bwana apewe sifa. Aliamua kukatwa aliamua kukuwa sacrificed. Akiona mtu huyo amefanikiwa, ni mtu ambaye anasimamaga na wewe. Naomba mkiondoka hapa msikuwe disappointed. May God give you an Priska. Priska that will fight for you. Priska that hataona uchafu wako, atakusaidia maishani mwako. Sema, Mungu wangu nipatanishe na Priska. Ako tayari kukatwa kichwa kwa ajili yangu. Amen. Na wewe nakuombea uwe Priska wa mtu. Amen. At least you can stand for him na usimame na yeye na ukamsaidie. Huyu Bible inasema ya kwamba alisimama kwa ajili ya Paulo. Lakini mtu mwingine anaitwa Alexandria. Alexandria alienda kwao Antiochia. Kama vile waweza nikaribisha kwenu. Aliposimama kwa address kama saizi wakati wa kampeni, Paulo alikuwa amegojewa sana. Bible inasema Alexandria akasimama akasema hivi, Antiochia. Na huyu ndio nyang'au ile imekuja kutubadilisha huko, na hata vile mnaona nimesimama, ninataka nimwambie amekuja kufanya Paulo alitandikwa akaacha mpaka Bible na kabuti. Alitoka unyaunyau. Alitoroka. Kwa hivyo naomba Mungu asikupee Alexandria. Hapana, naongeaga ubaya yako. Ndiye alitumana Timotheo akamwambia, mtoto wangu wa kiroho, niko huku na kuna baridi sana, niletee kabuti yako. Amen. So naomba naye upate Priska na upate mtu anaitwa Timotheo. Waweza tumana ukiwa mbali na kuokoe. Tunaitaga grace of rescue. Amen. Right now ningetaka kuwaombea. Naomba Mungu atutumie rescue. Labda umetolewa uchi, unataka mtu akuletee nguvu. Mungu akutumie Timotheo. Labda kuna mahali kunaye vita, hakuna mtu wa kusimama na wewe. Mungu akupatie Priska. Na atakaye kupatia Priska, Bwana atakufungulia njia. Wazazi wetu, Bwana akawabariki. Naitwa Pastor David. Huwa ninafundisha watu hata kama ukibarikiwa, there is life to day to day life. Amen. Yeah, we are not living in the spiritual realm. We are living in the physical mortal bodies. Hallelujah. 89% we are living mortal bodies. Others is 2.2, 1.5, 0.3. That is we live the spirit. Amen. So may God bless you. Tunahitaji kukula, tunahitaji kuongea, tunahitaji kukaa na watu. So na ukikosa kukaa na watu vizuri, Bwana apewe sifa. Ukikosa Mapriska na ukose Timotheo, upatage Alexandria, watakutandika ile hujaiona, utajichukia mwenyewe. So Mungu akupatie mazingira mazuri, hata ile baraka utapata siku ya leo, Mungu awe amekuandalia mahali pazuri. Amen. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe na nyinyi. Ukiondoka hapa, kama hatutaonana tena, Mungu akawafungulie njia. Mkienda kubarikiwa, mkae na jamii yenu vizuri, Mungu akusaidie useto miaka ile huko duniani na akakupatia amani. Amen.